Waliopita nadhani wamezungumza vizuri zaidi, na kwenye neno la shukrani na kwingine kote wamepita. Mimi nimezoea sana jamani, meza kuu kukaa nyuma ya kamera, kwa hiyo kidogo leo hapa kukaa mbele tunakuwa mtihani, lakini kwa vile nimelianzisha na mmelipokea, sina budi kuzungumza. Mi nizungumze machache tu. Kwanza, itifaki imezingatiwa na ni washukuru wote. Kwanza ni washukuru kina mama, kama alivyozungumza katibu wangu, mashindano haya ya Qur'ani ya kina mama niliyazungumza kama masihala, lakini wenzangu hususan kwa upande wa majaji ambao tulikuwa tunatoka tarafa ya kusini tunaelekea kaskazini. Nakumbuka tulikuwa tunaenda kwenye mashindano ya Qur'ani ya kata ya Kanga, na walishiriki akina mama tu wa wanafunzi wa kata ya Kanga wa kijiji cha Bweni. Wakati tunaenda, katibu alizungumza, lakini naomba nizungumze kidogo. Alisema kwamba niliwaambia natamani tunaenda kwenye mashindano ya Qur'ani ya kina mama ya wanafunzi, lakini natamani siku moja niwaone akina mama wao wenyewe wakishindana kusoma Qur'ani tukufu. Na alhamdulillah, majaji wakiongozwa na jaji kiongozi wakasema basi sisi tunalifanyia kazi, na pale pale wakaanza kutangaza. Tulipofika tu kata ya Kanga wakaanza kusema jamani, baada ya mashindano haya, baada ya funga za sita tutakuwa tunatoa fomu ya mashindano. Mimi nikashangaa kwamba mimi nilisema tu, yaani niliona ni jambo zuri, lakini niliona nalifanyaje